Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni moja kati ya big story huko mitandaoni. Ni kwamba kiukweli bwana Harmonize anazidi kutikisa, mambo yanazidi kuwa moto, na Harmonize bwana this time around ameamua alete story nyingine tena mpya ambayo hii bwana inamuhusu ALIKIBA. Kwa mara nyingine tena tunamwona kwamba Harmonize bwana ameamua amzungumzie ALIKIBA katika moja kati ya vitu ambavyo anavifanya, na this time around bwana inahusiana na issue ambayo Harmonize ameamua kumtaja Kiba humo ndani kwamba kuna kitu anataka akifanye, na hivi karibuni kwamba anataka kufanya tukio moja kubwa sana hapa Tanzania. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana katika mapenzi huyu jamaa huaga anaenda all out all in. Huyu jamaa huaga aingiagi partially, anazama deep in love, na ndio hicho kitu ambacho tumekishuhudia this time around akiwa na huyu mpenzi wake mpya kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Brianna TZ. Sasa Harmonize bwana na Brianna wameamua bwana wa hivi karibuni kwamba waliamua waende Mbudia. Kwa hiyo Harmonize akakodi boti wakaenda huku, lakini kuna news ambayo ameiachia Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ambayo ime make headline, ime trend kupitiliza huko mitandaoni, yani ni balaa zito. Sasa humu Harmonize bwana amegusia kwamba ana mpango wa kufanya moja kati ya vitu ambavyo wapenzi wengi sana wanamwaga kuvifanya baada ya kuona kama vile wameendana, ambapo yeye bwana anataka kumvalisha pete mpenzi wake huyu Brianna. Yani Harmonize bwana ana mpango wa kumvalisha pete Brianna awe officially mpenzi wake. Yani awe mchumba, kutoka kwenye upenzi awe mchumba. Na kitu hicho bwana amesema kwamba na siku akiwa anamvalisha pete anatamani ALIKIBA awepo, kwa sababu kipindi huko katika hii boti wakati anaandika hayo hivyo vitu ni kwamba bwana Harmonize alikuwa anasema kwamba alikuwa amegonga, alikuwa anapiga, yani anagonga hiyo ngoma ya ALIKIBA, moja kati ya ngoma ambazo zimependwa sana katika album ya ALIKIBA, album ya The Only One King, ikiwa ni track namba 14. Ngoma inakwenda kwa jina la Utu, ilikuwa ikiimba na Harmonize akaweka caption na video ambayo inaambatanisha sauti ya ALIKIBA ya ngoma hiyo ya Utu. Akaandika pale caption ambayo inasomeka kwamba siku akiwa anaoa bwana anataka ALIKIBA awepo na perform hiyo ngoma ya Utu. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameposti amesema kwamba someone tell legend King Kiba he must sing at my engagement night this dope music, akiwa anamaanisha kwamba mtu yoyote amwambie ALIKIBA, amwambie legendary ALIKIBA anatakiwa ni lazima aje kuimba wimbo huu kipindi ninamvalisha engagement ring mpenzi wangu, huu wimbo ni mzuri. So hicho ndio kitu ambacho Harmonize ameandika. This one is pure music, so deep in this one. Amesema kwamba bwana, huu ni mziki halisia kabisa na nimezama na huu mziki. Ameandika hivyo, yani kwamba ameukubali. Sasa bwana, huko mitandaoni kama kawaida tunafahamu kwamba kila kitu ambacho anakifanya Harmonize kinakuwa ni big news, big story. So the same thing applies kwa hii issue ambayo ameiandika. Ni kwamba kuna page hapa imeandika kwamba page ni nyingi sana kiukweli zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana Konde Boy Harmonize amtaka ALIKIBA kuimba Utu siku akimvalisha pete mpenzi wake. Harmonize akiwa kwenye boti anakula bata na mpenzi wake, ameposti video katika Insta story akiwa anasikiliza wimbo wa ALIKIBA wa Utu na kuandika kwamba mtu amwambie mfalme ALIKIBA lazima aimbe wimbo huu siku nikimvalisha pete mpenzi wangu. Haikuishia hapo, Harmonize akaandika tena kwamba huu mziki ni halisi na ninaupenda sana wimbo huu. Unadhani ndoto hii ya Harmonize kumuona ALIKIBA akiimba, unadhani ndoto hii ya Harmonize kumuona ALIKIBA akiimba siku akiwa anamvalisha mpenzi wake kweli itatimia? Watu wanauliza hivyo kwa sababu tunafahamu kwamba ALIKIBA bwana huaga mara nyingi apendagi sana kujionyesha onyesha au apendagi kurespond katika vitu kama hivi. Je, unahisi kwamba ALIKIBA atakuwepo kweli katika siku ya engagement ya Harmonize? Sidhani kama inawezekana au sidhani kama haitowezekana. Hebu weka maoni yako na wewe unaonaje hilo. Lakini page ambayo imeripoti kuhusiana na hiyo issue sio hiyo pekee, kuna page nyingine hapo ameandika kwamba mwanamuziki Harmonize au Konde Boy Harmonize TZ ametumia Insta story yake kutuma ombi, sorry.
Ametumia Insta story yake kutuma maombi ya kumtaka ALIKIBA mwanamuziki huyo kutumbuiza siku yake yeye ya uchumba, siku ambayo anatangaza kumchumbia mpenzi wake mzungu raia wa Australia Brianna. Harmonize ambaye ameonekana kuvutiwa zaidi na wimbo wa Utu ameshare swala hilo siku ya jana wakati akiwa mapumzikoni na mpenzi wake huyo ambaye siku chache za nyuma alitangaza kuachana naye kabla ya kukanusha taarifa hizo siku moja baadaye. Peji ni nyingi. Peji nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana niimbie siku ya kumvalisha pete mchumba wangu. Konde Boy Harmonize amtaka ALIKIBA kuimba Utu siku akiwa anamvalisha pete mpenzi wake. Harmonize ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Bwana mwanamuziki, hii ni peji nyingine tena. Yaani peji ni kibao kiukweli zimeandika kuhusiana na hiyo issue, nadhani you already get the point. Huyu hapa amesema kwamba bwana mwanamuziki Harmonize Konde Boy ametumia Insta story yake kutuma maombi ya kumtaka mwanamuziki mwenzie ALIKIBA kutumbuiza siku ya uchumba au siku atakayomvalisha pete ya uchumba mpenzi wake mzungu raia wa Australia anayefahamika kwa jina la Brianna TZ. Bwana, hayo ndo mambo yalivyo happen huko mitandaoni. Sasa watu bwana wanakuwa wanajiuliza kwamba je, ni kweli Harmonize kweli anaweza kafanikisha swala hili? Yani ALIKIBA kweli anaweza, yani Harmonize anaweza kumconvince ALIKIBA atokee katika pete katika siku akiwa anamvalisha pete mpenzi wake. Kwanza kabisa hapa tunapata notification kadhaa kadhaa kuhusiana na hiyo issue. Kwanza kabisa tunaona kwamba mapenzi ya Harmonize na Brianna bwana amekuwa serious, lakini hii sio mara ya kwanza. Hii ni kama mara ya pili kama sikosei, kwa sababu tokea Harmonize awepo katika mahusiano amekuwa na wasichana wanne ambao amewatambulisha publicly. Tunamfahamu kwamba alikuwepo Jacqueline Wolper, alikuwepo Sarah Michiloti, alikuwepo Kajala Masanja, alikuwepo pia huyu hapa Brianna ndio current girlfriend wa Harmonize. Sasa ukiangalia katika hawa wapenzi wote, wapenzi ambao mahusiano ambao ya Harmonize na hawa wanawake ambao yameenda next level ni wanawake wawili tu, ambaye ni Sarah Michiloti ambaye yeye bwana alimvalisha pete na pia vile vile akamuoa. Lakini pia na huyu hapa Brianna TZ ambaye na yeye pia anakaribia kumvalisha pete hivi karibuni. Lakini wanawake hao wote bwana ni wazungu. Kwa hiyo bwana huyu jamaa avalishi pete watoto weusi labda tuseme, ila wazungu kama kawaida. Bwana hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini ukiachana na hayo yote, all in all ni kwamba love is beautiful, na tunaona kwamba Harmonize bwana ameamua take his relationship yake on the next step. Kuamua kwamba amvalishe pete mpenzi wake huyo Brianna. Harmonize ameamua amvalishe pete mpenzi wake huyo Brianna TZ, na siku ambayo akiwa anamvalisha pete bwana amependekeza au amependelea sana kumuona Harmonize, amependelea kumuona ALIKIBA akiwepo akiperform ngoma yake hiyo niliyokutajia hapo, ngoma namba 14, track inakwenda kwa jina la Utu katika album ya ALIKIBA iliyotoka hivi mwaka jana Oktoba, The Only One King. Lakini pia tunahisi kwamba swala hili linaweza likawezekana kwa sababu kama unakumbuka vizuri, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wa expect kwamba vinaweza vikatokea vilitokea mwaka jana. Tuliona kwamba ALIKIBA alipiga picha ya pamoja akiwa na Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kuna maelewano, maana na hata Harmonize naye pia alikuja akapromote siku ya sherehe, siku ya uzinduzi wa The Only One King Tour kule Arusha. Harmonize alipromote na alishare hiyo picha akiwa wako pamoja. Kwa hiyo hakuna ubaya, hii imeclear kwamba kuonyesha kabisa kwamba hakuna beef kati ya Harmonize na ALIKIBA. Kwa hiyo lolote ile inaweza kutokea. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.